Sana kwa kuungana nami muda huu, wakati mzuri kabisa wa kuelekea viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Karibu. Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu nchini zamani FAT, ambayo sasa ni TFF, Alhaji Muhidin NDOLANGA ametoa maoni yake juu ya mchezo wa kufuzu CHAN kati ya Taifa Stars na Sudan, wakati Yusufu Mkude mkazi wa Turiani Morogoro amepokea milioni 5 za Tatu Mzuka alizoshinda kwenye draw ya 133. Huseni Mihayo anakuja na taarifa hii.
Sisi kama Taifa Stars, mechi nyingi za kimataifa tunatakiwa tuzishinde ili kujitengenezea nafasi nzuri katika msimamo wa timu bora duniani. Hayo ni maneno ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Tanzania FAT, kwa sasa hivi inafahamika kama TFF, Alhaji Muhidin NDOLANGA, katika maongezi maalum na Clouds Viwanjani alipotembelea ofisi hizo mchana wa leo. Lakini kiongozi huyo wa zamani hakusita kutoa maoni yake juu ya mchezo ulio mbele yetu wa kufuzu michuano ya CHAN dhidi ya Sudan, akasisitiza wapinzani tunawamudu.
Sina hofu ya namna yote, na kama kuna wachezaji mle ndani wanakuwa na hofu, nashangaa kwa nini? Kwa sababu hawa tunacheza nao siku zote, kwa nini tusiwafunge? Kama mwalimu tuliye naye mzuri, lazima tuwafunge wale.
Kuhusu maendeleo ya ligi kuu ya Vodacom, Alhaji NDOLANGA alielezea utofauti wa zamani na sasa, hususan kukua kwa ligi hiyo.
Sijui nisemeje. Unajua sio rahisi hivi sasa kusema kwamba ligi inakuwa. Inakuwa vipi? Wanaocheza ligi ni wachezaji wa nchi za nje. Sasa ile inatusaidia vipi sisi? Kukua kwa ligi maana yake nini? Kama kumwaga kwa pesa, watu wanasema nimemchukua huyu mchezaji kutoka Zimbabwe, nimelipa dola 100,000. Sasa kwa kiwango cha pesa kinachozungumza katika magazeti, mtu anaweza kusema kwamba ligi yetu imekuwa. Lakini kama ligi yetu imekuwa, kwa nini tunapokwenda nje tunakung'utwa?
Ligi kuu ya Vodacom inatarajiwa kuendelea tena Ijumaa hii katika viwanja mbalimbali, akiwemo bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom Simba ambaye atakutana na Mtibwa uwanja wa Uhuru. Na wakati huo huo milioni 5 za Tatu Mzuka zimeendelea kutoka, na leo hii imefika kwa Yusuf Mkude, mkazi wa Turiani Morogoro, aliyejishindia katika draw ya 133 iliyofanyika Jumatano iliyopita hapa Clouds TV. Tatu Mzuka imemkabidhi Yusuf Mkude fedha zake, japo kwa sasa anajishughulisha na uchomeleaji vyuma, lakini ahadi yake kwa Tatu Mzuka ni kujenga nyumba yake.
Nilipigiwa simu kwamba ni mshindi wa Tatu Mzuka wa jackpot ya Jumatano. Ushindi nilipokea kwa furaha sana. Wakati ya nyuma ni hapo nilicheza, nilikuwa nimeshinda mara ya kwanza 100,000, mara pili 100,000, 2000 2000 na bukubuku hizi. Mtu wa kwanza kumpa taarifa zangu za ushindi ambaye ni fundi wangu Msafiri, ambaye muda wote nipo naye. Siri yangu ya ushindi, nilikuwa na juhudi ya kucheza na nikajipa moyo mimi mwenyewe, ipo siku na mimi nitaibuka kuwa mshindi.
Draw nyingine inafanyika saa 3 usiku wa leo.
Asante sana, na tunamaliza hivyo Clouds Viwanjani. Nikutane kesho saa 1:30 za usiku hapa hapa Clouds TV. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Godflix Solwa na timu nzima ya chumba cha habari, nikutakia usiku mwema.